Turudi huku kwenye jamii. Eneo la manispaa ni eneo ambalo unalifanyia kazi, eneo la mkoa ni eneo ambalo unalifanyia kazi. Tupandikize sumu ya aina gani vijana hawa warudi kwenye mstari wa maadili ambao ninyi wazee mnahubiri kila siku?
Sisi kama jamii, hasa vijana, vijana kwanza mjikite katika malezi.
Ndio. Naam.
Mjikite katika malezi, msitelekeze watoto, kwa sababu kama familia ni lazima itengeneze msingi mzuri wa malezi. Watoto mwapeleke kama ni kwenye nyumba za ibada, waende kama ni madrasa, waende kama ni kule kwenye Sunday school, waende mafundisho ya dini, wawe na hofu ya Mungu.
Sunday school.
Alafu tuwatengenezee vitu viwili vitatu. Kwanza, upendo, utu na kujitegemea. Mtoto akijengwa katika upendo atawapenda wazazi, atawapenda ndugu.
Naam.
Akijengwa katika utu atawaheshimu watu wote, atakuwa na utu. Akitengenezwa katika kujitegemea, maana yake kama ni kusoma atasoma, lakini pamoja na kusoma atengenezwa na kufanya shughuli zingine. Leo hii inasikitisha sana, mtoto anasoma boarding, akitoka boarding anafika nyumbani anafuliwa nguo, anapikiwa, dada wa kazi ndio anafanya kazi zote. Kumbe inatakiwa akitoka shuleni dada wa kazi apumzike kazi zingine, na huyu azifanye.
Apewe stadi za maisha.
Afagie, apalilie, apike, afue nguo, kila kitu afundishwe. Leo unashangaa binti anaenda kwenye ndoa hajui hata kupika. Aibu sana. Aibu sana.
Ndio.
Kwa hiyo hayo ni mambo ambayo sisi tulilelewa. Mnakumbuka mimi wakati tunakaa na wazee kulikuwa na mipaka. Binti atakaa na kina mama na kijana utakaa na wazee kwenye kikome.
Ndio.
Ukikutwa siku hiyo umekaa kwa kina mama, adhabu yake ni kubwa sana. Kwa nini umeenda kukaa kule? Unafundishwa nini kule? Lazima ukae na wazee. Kama ni kijana, kaa na wazee wakufundishe tunaishije, maisha yanakwendaje, unatumia nguvu gani, kilimo, unafundishwa kulima, unafundishwa kufuga, unafundishwa kila kitu.
Ndio.
Sasa wanaume lazima afundishwe na mwanamke lazima afundishwe.
Okay.
Kwa hiyo mimi niwaombe sana vijana, mjikite katika malezi ya kutengeneza familia bora na sio bora familia.
Tusiwakimbize wajukuu. Watoto na wakimbiza kwa babu. Nenda kwa babu na bibi kule bwana.
Mwisho wa siku wakiharibika kule, unaanza kuwatukana wazazi wako. Hawa walilelewa vibaya na bibi, we ulikuwa wapi? Kwa nini unamlaumu mzazi wako wakati wewe hukuwajibika?
Changamoto sana. Tukiachana hili swala la maadili wazee wangu, Mzee Limo pamoja na Mzee Laurent hapa. Tubaki kuitazama kuelekea kwenye siku hii ya kimataifa, siku ya kidunia ya wazee duniani Oktoba mosi.
Yeah.
Tukitazama mzee, tumesikia kumekuwa na mikakati mingi sana ambayo inapangwa na serikali na wadau wengine katika ukombozi.
Umoja wa Mataifa uliridhia kila tarehe 1 ya mwezi wa 10 kila mwaka ni siku ya kuadhimisha masuala ya wazee katika ulimwengu.
Naam.
Na bahati nzuri Tanzania ni nchi mwanachama wa Umoja wa Mataifa, na sisi tukaridhia hiyo kwamba kila tarehe 1 mwezi wa 10 ni siku ya kuadhimisha siku ya wazee duniani na kitaifa.
Naam.
Kwa misingi hiyo ni kwamba sisi kama Tanzania tunapozungumzia masuala ya wazee yamewekwa katika taratibu ambazo nchi yetu nayo inazo. Na ukiangalia kwanza, tunaipongeza serikali yetu ya Tanzania, imejikita kuangalia ustawi bora wa wazee wetu pamoja na hali za kiuchumi, kimaslahi na nini, lakini na mazingira. Lakini kwa njia moja au nyingine taifa letu la Tanzania limejitahidi kuhakikisha kwamba wazee wetu wanapata ustawi bora. Ndio maana kuna mikakati mingi, utakuta kuna mtakuwa, kuna msaidie mzee. Kwa hiyo ndio maana Tanzania imeingiza masuala ya wazee mpaka hata katika dira ya maendeleo ya 2050, ile dira kubwa ya miaka 25 ya maendeleo, Tanzania imeweka wazee kule ili wazee waweze kupata huduma stahiki.
Ndio.
Unaona eh? Huduma kama nini? Huduma za msingi, waweze kuona kwamba wazee wanapata matibabu, na ndio maana wameingizwa kwenye nini? Kwenye dira ya maendeleo ya 2050 kuhakikisha kwamba wazee wetu kwenye bima ya afya kwa wote wamepewa kipaumbele, na tunaipongeza serikali yetu kwa kuona hilo. Unajua sisi kama Tanzania bara tuko takriban wazee karibu milioni 4 sasa, na hao wazee milioni 4 tunatofautiana kwa kipato, kwa hali mbalimbali, hata ya kiafya.
Naam.
Lakini taifa letu limeona kwamba ni namna gani ya kuangalia ustawi bora wa wazee. Wakaona sasa kwamba katika wazee wetu waweze kuhudumiwa, kupewa mahitaji muhimu hasa ya kiafya, ni kuangalia wale wazee ambao hawana msaada wowote, wazee ambao hawana kipato chochote, wazee ambao hawana familia kuwatunza, wazee ambao hawana hata pension, ili kuona kwamba jambo la msingi ni wazee waangaliwe kwanza kwenye afya. Wanasema hivi, hata Mungu anasema afya ni mtaji wa kila jambo.
Ndio.
Yeah? Comrade, ukiwa na afya njema, wewe kazi zako zitakwenda tu.
Kabisa.
Na ndio maana tuko na wewe leo unacheka, una afya nzuri, unatuhoji kwa sababu una afya.
Amina, ndio.
Ungekuwa huna afya, ungekuwa huko nyumbani. Hatungekuwa wote wawili leo.
Sahihi.
Lakini Mwenyezi Mungu amekujalia una afya nzuri. Kwa na serikali yetu imeona kwamba jambo la kwanza kujikita ni kuhakikisha kwanza wazee wanapata afya bora. Na afya sio jambo la mchezo, ni gharama kubwa, kuliko chochote kile. Kwa hiyo tunaishukuru serikali yetu, kati ya makundi yale manne kwenye dira ya maendeleo ya 2050 wamejikita kuona kwamba wazee, wakina mama wajawazito, watu wenye ulemavu wanaingizwa kwenye kundi la kufikiriwa kupata bima ya afya.